Malaki 4 mstari wake ni wa 6. Siku zote Mungu hutia bidii kuinua wajumbe ambao watarejesha watu katika njia iliyo sawa, watarejesha watu katika ibada ya kweli. Malaki 4 anza mstari wake ni wa 6.
Kitabu cha Biblia inasema, naye ataigeuza mioyo ya baba.
Inasema namna gani? Anza mstari wake wa 5.
Watano inasema, angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
Inasema namna gani? Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii
kabla haijaja siku ile ya Bwana
kabla hukumu yake haijaweza kufika duniani.
iliyo kuu ya kuogofya,
Ndiyo hukumu ya Bwana ambaye ni kuu na ya kuogofya.
naye ataigeuza mioyo ya baba
Ati kazi ya huyo ni kugeuza mioyo ya baba
iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao,
iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao.
ili nisije nikaipiga dunia kwa laana.
Asanti. Kwa hivyo kabla Mungu hajaipiga dunia kwa laana, lazima ainue wajumbe wake ambao watarejesha ulimwengu katika ibada ya kweli. Siku zote wanadamu wako na tabia ya kuiondokea misingi. Dunia imejaa na watu ambao tunawaita mbwa mwitu. Hata Paulo mwalimu, hebu enda kitabu cha Matendo ya Mitume 20, hebu soma mstari wake, samahani, 17, hebu soma mstari wake ni wa 20.
Naam.
Siku zote wale ambao tunaita waanzilishi wa imani ambao Mungu huwainua na kuweka misingi ya imani, wanapoondoka mbwa mwitu huingia na kuvuruga kundi na kuleta mafundisho mapotovu, na hivyo humpasa Mungu siku zote kuinua wajumbe ambao wataitetea kweli na kurejesha watu katika ibada ya kweli. Hebu soma hiyo nisikie.
Kitabu ni cha Mitume 17:20.
Ndiyo. Inasema namna gani?
Kwa maana utaleta mambo mageni masikioni mwenu.
Maana anza mstari wake ni wa 19.
19 inasema, wakamshika wakamchukua Areopago wakisema, je, twawezaje kujua maana ya elimu hii mpya unayoinena?
Ndiyo. Ehe. Wakisema, je, tuendelee? Endelea.
Kwa maana unaleta mambo mageni masikioni mwetu.
Endelea.
Tutapenda kujua basi maana ya mambo haya.
Nataka mahali Paulo anasema tutakapoondoka mbwa mwitu wakali wataingia na watalihurumia kundi. Hii ni tabia siku zote Mungu anapoinua wajumbe wake ambao wanaweka msingi, mbwa mwitu huingia na kuliharibu kundi. Lakini Mungu hakosanyi watu wake ambao wanatetea kweli, hakosanyi wajumbe wake ambao hukuja na kuitetea kweli. Sasa siku hii, sehemu hii, mna bahati sana ya watu ambao wamekuja kuwaleteeni kweli ya Biblia. Yesu alisema kweli huweka watu huru, na wacha nikupe ushuhuda. Hakuna kitu cha maana sana na cha kufurahia kama kutembea katika nuru ya kweli. Huwezi ukadanganyika, wala hakuna yeyote ambaye anaweza akakuhadaa. Umeipata? Mbwa mwitu wakali wataingia na hawatalihurumia kundi. So siku zote Mungu huinua wajumbe. Tunapozidi na kuendelea, nilikwisha kukueleza wiki jana ya kwamba wakati Mungu alipokuwa anainua wajumbe wake, alikuwa anajifunua kwao na alikuwa anajieleza fika kwao. Lakini tukaona mwaka wa 325 kuna miungu ya kigeni ambayo iliingizwa katika. Umeipata?
Nimeipata.
Hebu soma. Ni kitabu kipi?
Kitabu cha Matendo ya Mitume 20 mstari wa 29 inasema, najua mimi ya kuwa baada ya kuondoka kwangu
Aya, soma. Inasema namna gani? Paulo anasema baada yake kuondoka Kwake
Kwangu, mbwa mwitu wakali wataingia kwenu,
kuna mbwa mwitu ambao wataingia ndani ya kanisa, wasilihurumie hata kundi.
wasihurumie kundi.
Hii leo wahubiri waongo ndo wengi wamejaa, kila mtu anabuni fundisho lake na anataka kunywesha watu fundisho lake. Sasa tuliona mwaka wa 325 kuna mfalme ambaye alikuwa anaitwa Constantine ambaye alipigia upato kuingishwa miungu ya kigeni katika imani ya Kikristo. Na miungu hii ambayo iliingishwa katika imani ya Kikristo tuliona ni miungu iitwayo the Trinity God ama the Triune God. The Trinity God si Mungu ambaye mitume waliabudu wala manabii waliweza kuiabudu. Trinity inafundisha kwamba Mungu ni mmoja ambaye ako ndani, ako na nafsi tatu. Ni fundisho ambalo linatisha sana, na huyu Mungu ndiye anaabudiwa na Wakristo wengi sana. Na hivi leo tumechukua vipaza sauti ili tuweze kuonya watu katika ibada hii ambayo si ibada ambayo Mungu alishauri watu wake waweze kuingia katika ibada kama hizo. Kuna Mungu wa pekee wa mbinguni ambaye anaitwaje? Kitabu ni Injili ya Yohana 17, soma mstari wake ni wa 3. Injili ya Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Inasemaje?
Kitabu ni cha Yohana 17:3 inasema, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mstari wake ni wa 3. Ndiyo, ili Mungu na kwa hivyo kuna uzima ndani ya kumtambua Mungu wa pekee wa kweli, ambaye wiki jana tuliona huyu Mungu wa pekee wa kweli ni Baba ya Kristo. Kuna uzima wa milele katika kumpa ibada na kumtambua Mungu huyu na kutambua tabia yake. Wacha nikupe taarifa jinsi vile ambavyo unavyomjua Mungu wako huwa ina shape na ina determine tabia yako. Vile ambavyo utakavyo behave itatuelezea ni njia gani ama una ufahamu upi kwa Mungu yule ambaye unamwabudu. Na ndiyo siku ya leo tumewaletea injili ya kumjua Mungu mmoja wa pekee wa kweli ambaye ni Baba. Mkristo halisi ako na Mungu mmoja kama hii kidole yangu, hana miungu tatu. Hiyo ishike na uielewe siku hii ya leo. Mkristo wa kweli hapatii ibada miungu tatu ya Warumi ambaye inaitwa the Trinity God. Mkristo wa kweli anamwabudu Baba ya Kristo. Kitabu hicho ni cha Injili ya Yohana 20 soma 17, alafu tupige hatua tumwangalie Yesu ni nani, vile ambavyo maandiko imetufunulia. Inasema namna gani?
Kitabu ya Yohana 20:17 inasema, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda ukaambie ndugu zangu,
Inasemaje? Yesu akamwambia, usinishike, enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ndiyo nafaa kwenda kwa Baba, kwa Baba ya Kristo ambaye ndiye Baba yetu,
ukaambie ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
kwa Mungu wa Kristo ambaye pia ni Mungu wetu. Asanti. Huyo ndio Mungu wa pekee wa kweli ambaye ibada zote zinafaa zimwelekee yeye. Sasa siku ya leo tunataka tuweze kupiga hatua, tumwangalie Yesu mwenyewe ako na nafasi gani katika uungu. Yesu Kristo ako na nafasi gani? Kama kuna mahali pia ambapo Wakristo wamechanganyikiwa sana ni katika swala la kumfahamu Kristo. Kristo ni nani? Hata wale ambao wasiokuwa Wakristo hawajaweza kumfahamu Yesu ni nani kwa njia ambayo inastahili. Wengine wanasema Yesu ni mwana wa Maria.
Ndugu zetu ambao ni Waislamu. Waislamu hao wanapigia upato tu ya kwamba Kristo Yesu ni mtoto wa Maria na ni nabii peke yake. Wengine wanasema Yesu ni Mungu mwana. Wengine pia wanasema Yesu ni mwana wa Mungu. Wengine pia wanasema hakuna kiumbe kama Yesu ambaye ashawahi exist duniani. Sasa hii leo ningependa niweze kukuita ili tuweze kuangalia Yesu ni nani. Kwanza kabisa ningeomba nisomewe kitabu cha Mathayo 16, anza mstari wake ni wa 17. Mathayo 16 mstari wake ni wa 17. Usikie Yesu mwenyewe anatutambulisha kwamba yeye ni nani.
Inasema, Yesu akajibu akamwambia,
Inasema namna gani? Anza mstari wake ni anza 14 ndio nzuri.
kitabu ni cha Mathayo 16:14, tunaendelea.
Inasema namna gani?
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji.
Wakasema, anza 13.
Basi Yesu akaenda pale Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema,
Ehe. Yesu aliwapata wanafunzi wake akawauliza akisema,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
akawauliza huku mtaani, mnasikia watu wakisema mwana wa Adamu kwamba ni nani?
Wakasema, wengine hunena yu Yohana Mbatizaji,
Wakasema, ati wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji, wengine wanasema ati kwamba wewe ni Eliya, wengine wanasema ati kwamba wewe ni Yeremia,
wengine Eliya, wengine Yeremia, au mojawapo ya manabii.
ati au mojawapo wa manabii ambao wa zamani amerudi, ametokea tena. Endelea.
Akawaambia,
Akawauliza, sasa nyinyi wanafunzi wangu,
nanyi mnanena mimi kuwa ni nani?
nyinyi mnasema kwamba mimi ni nani?
Simioni Petro akajibu akasema,
Simioni Petro akajibu Kristo akasema,
wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
ati wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu namna gani? Tuendelee.
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
heri wewe Simioni Bar-Yona,
heri wewe Simioni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu
kwa kuwa mwili na damu haikukufunulia hili,
hazikukufunulia hii,
bali Baba yangu aliye mbinguni.
bali Baba yangu aliye mbinguni.
Nami nakwambia wewe,
Asante, fika hapo. Petro kwa kukiri kwamba Kristo ni mwana wa Mungu aliye juu, Kristo aliendorse hiyo imani na akaconfirm kwamba majibu ambayo Petro alipatia Yesu si ya kimwili, ni ufunuo kutoka kwa Baba. Hii inakupea taarifa gani? Inakuambia kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Kristo ni mwana wa Mungu kwa uhakika. Endelea usikie, hata kanisa lake ambalo aliliacha hapa duniani imejengwa juu ya msingi wa imani gani? Endelea.
nami nakwambia
Nami nakwambia wewe Petro, ndiyo,
wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu
na juu ya mwamba huu ambaye ndiye Kristo, Kristo ndiye mwamba,
nitalijenga kanisa langu,
nitalijenga kanisa langu
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
na milango ya kuzimu haiwezi ikaishinda. Asanti mwalimu. Kwa hivyo kanisa la Mungu duniani imejengwa juu ya imani ya kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu. Ikiwa ile kanisa ambayo unaenda inamjua Kristo kwa jina tofauti na hilo, toka huko. Hiyo si kanisa ambayo Kristo aliiacha hapa duniani. Kristo aliacha kanisa yake hapa duniani ikiwa juu ya msingi wa imani kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Hiyo ndio imani ambayo Kristo alijenga kanisa lake alipokuwa hapa duniani, na imani hiyo tutaitetea mpaka siku ya mwisho. Sasa hata Baba akiwa juu mbinguni anashuhudia kwamba Yesu ni nani. Mathayo 17, soma mstari wake ni wa 5.
Mathayo ni 17:5.
Inasema namna gani?
Alipokuwa katika kusema Kusema,
Ati Yesu alipokuwa hapa ni at the Mount of Transfiguration, alipokuwa katika kusema,
tazama wingu jeupe likawatia uvuli,
wingu jeupe likashuka likawatia uvuli, na tazama,
na tazama sauti ikatoka katika lile wingu
hii ni sauti ya Baba ikatoka katika lile wingu ikasema namna gani?
ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu
Huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
ninayependezwa naye,
Asanti, msikieni yeye.
musikieni yeye.
Hata Mungu Baba akiwa mbinguni anashuhudia kwamba Yesu akiwa hapa duniani kwamba yeye ni mwana wake, kwamba Kristo ni mwana wa Mungu. Hivyo ndio Yesu na Baba anashuhudia duniani kwamba Kristo ni mwanawe. Najua ndugu zetu Waislamu wanasema kwamba Mungu hawezi zaa. Leo tutaweza kutoa ushahidi kwamba Mungu wetu wa mbinguni hakuna jambo linalomshinda, hakuna jambo ambalo hawezi akalifanya. Ako na uwezo wa kuwa na mwana hata bila kuwa na mwanamke. Unajua watu wanaleta mambo ya kimwili katika mambo ya kiroho. Ati tunaposema kwamba Kristo ni mwana wa Mungu, anakuuliza bibi ya Mungu alikuwa ni nani? Ati Mungu alilala na mwanamke gani ndiye akapata mwana? Akili za kibinadamu usijaribu kuzileta. Mwalimu wangu, hebu kwanza naomba unisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 13.
Naam.
Sikia hiyo, usijaribu kuleta mambo ya kimwili katika mambo ya kiroho. Inasema namna gani? Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza 2 mstari wake ni wa 13.
Inasema, nayo twanena
Inasemaje? Nayo twanena,
si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima
ndiyo, si kwa maneno ambayo yanafundishwa kwa hekima ya kibinadamu,
ya kibinadamu, bali yanayofundishwa kwa Roho,
bali yanayofundishwa kwa Roho,
tukiyatafsiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa mambo ya rohoni. Elimu ya Biblia lazima uyafasiri katika hali ya kiroho, silete mambo ya kimwili. Ati vile wanadamu wanavyopata watoto, hata na Mungu pia alimpata Yesu kwa njia hiyo. Hapana, Yesu mwenyewe atatudhihirishia alitokea kivipi ndani ya Baba, na kwa uhakika tumeona Baba mwenyewe anashuhudia kwamba Yesu ni mwanawe, na Yesu mwenyewe amekwisha kuconfirm kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo imani ambayo iko tofauti na hii si ya mitume wala si ya manabii, kwa sababu hata manabii, mwalimu wangu, enda kitabu cha Mithali 31, soma mstari wake ni wa 4.
Naam.
Kitabu cha Mithali 31 mstari wake ni wa 4.
Kitabu ni cha Methali 34
31 mstari wake inasema namna gani?
31:4 inasema, Lemueli,
Ndio, Mithali 31:4, 34, 30 verse 4.
ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
Huyu ni Suleimani anauliza ati ni nani aliyepanda mbinguni?
Wacha nirudie.
Ndio,
Ni nani aliyepanda mbinguni
ni nani aliyepanda mbinguni na kushuka chini?
na kushuka chini? Ni nani aliyekamata upepo kwa makonzi yake?
Ni nani aliyeweza kukamata upepo kwa makonzi yake?
Ni nani aliyefunga maji ndani ya nguo yake?
Ni nani aliyefunga maji kwa nguo yake?
Ni nani aliyefanya imara ncha zote za nchi?
Endelea.
Jina lake ni nani?
Ati jina la huyu mwenye kuumba ni nani?
Na ni nani jina la mwanawe,
Na ni nani jina la mwanawe kama wajua?
kama wajua?
Unaona, hata watu wa zamani, manabii wa zamani waliweza kutambua kwamba Mungu ako na mwana, ako na mtoto wake, na sasa huyu mwanawe Ndio Yesu anakuja kutujulisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa uhakika. Wacha nikupe siri moja. Hebu kwanza enda waraka wa kwanza wa Yohana 1, anza mstari wake ni wa kwanza, teremka hadi 3.
Kitabu ni cha Yohana 1:1.
Ndiyo, waraka wa kwanza wa Yohana 1, anza mstari wake ni wa kwanza, teremka hadi 3. Usikie Yohana ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu anatupea ushuhuda gani? Anatuambia kwamba Yesu ni nani? Soma hiyo.
Inasema,
Inasema namna gani?
lile lililokuwako tangu mwanzo,
Ati lile lililokuwapo tangu mwanzo, yani mwanzo wa kuumba hapa duniani, mwanzo wa uumbaji wa huu ulimwengu, Yesu alikuwa. Ndiyo Yohana anatupea huo ushuhuda. Endelea.
tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu,
Tuliyoisikia. Sasa mitume waliweza kukiona kwa macho yao
tulilolitazama na mikono yetu ikaipasapasa,
na wakalitazama na mikono yao ikapasapasa.
kwa habari ya neno la uzima.
Endelea kwa habari ya neno la uzima.
Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeuona,
Na uzima huo ulikwisha kudhihirika na mitume wakauona na wanaushuhudia
tena twaushuhudia na kuwahubiria nyinyi ule uzima wa milele
na kuwahubiria uzima wa milele uliokuwa kwa Baba
uliokuwa kwa Baba, ukadhihirika kwetu.
ukadhihirika kwa mitume,
Hilo tuliloliona
ambayo mitume waliliona na kulisikia,
na kulisikia walihubiri nanyi ili mupate
wanalihubiri ili nanyi mpate kushirikiana pamoja na mitume,
kushirikiana nasi, na ushirika wenu ni pamoja na Baba
na ushirika wenu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo.
Hata Yohana ambaye anatuambia walikuwa na Kristo, wakamguza, wakamsikia, wakamuona, anashuhudia kwamba huyu Kristo ni mwana wa Baba, ni mwana wa Mungu, na tumeitwa sote ulimwengu mzima tuingie katika ushirika wa Baba na Mwana. Na hiyo ndio imani ambayo mitume waliweza kuijenga. Sasa Biblia nzima na kazi ambayo Yesu alikuja kuifanya duniani inafaa itupatie ushuhuda gani? Mathayo 20 mstari wake ni wa 31. Mathayo 20:30 mstari wake wa 31. Kazi ambayo Kristo alikuja kuifanya hapa duniani na ushuhuda wa Biblia nzima inatupea ushahidi upi? Soma hiyo mwalimu wangu.
Inasema
Inasema namna gani?
mkutano wakakaripia wakanyamaza.
Samahani, Yohana 20:31, samahani.
Yohana 20:31.
Ndiyo.
Ndio hiyo nasoma.
Yohana, Injili ya Yohana 20:31
Inasema, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini.
inasema namna gani? Lakini hizi anza 30 ndio tuteremke vizuri.
Basi kuna ishara nyingine nyingi
Ati kuna ishara ambazo zingine nyingi Kristo alifanya
alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake.
ambazo
Yesu mbele aliyolifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake, zilizoandikwa katika kitabu hiki,
alizozifanya ambazo hazikuandikwa katika kitabu hiki.
zilizoandikwa katika kitabu hiki.
Endelea.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo.
Hizi, hebu rudia kusoma hiyo fungu vizuri.
Inasema, basi kuna ishara nyingine nyingi
Ndiyo. Basi kuna ishara nyingine nyingi ambazo Kristo alizifanya
alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake.
ambazo
Yesu alizozifanya mbele ya wanafunzi wake zilizoandikwa katika kitabu hiki, lakini
zilizoandikwa ama hazikuandikwa, zisizoandikwa, asanti, ambazo hazikuandikwa katika kitabu hiki. Inatuambia kuna miujiza mingi sana ambazo Yesu alizifanya alipokuwa hapa duniani na hatujaandikiwa. Sasa hizi ambazo tuliandikiwa, ambazo Yesu alizifanya Zinatupea ushuhuda gani? Endelea.
Lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo
Lakini hizi ambazo tumeandikiwa ili tuweze kuamini Yesu ndiye Kristo, ambaye ni nani?
mwana wa Mungu, na kuamini muwe na uzima kwa jina lake.
Mwana wa Mungu, na kuamini huko tuwe na uzima kwa jina lake. Yesu kutembea juu ya maji, kufufua wafu na miujiza mingine mingi ambazo alizifanya alipokuwa hapa duniani, zote hizo zimeandikwa zitupatie ishara kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu, na kupitia imani hiyo tunapata uzima wa milele. Hiyo ndio imani ambayo mitume waliiamini. Hiyo ndio imani ambayo Kristo alituletea hapa duniani, na ndiyo imani Biblia nzima inashuhudia kwamba Kristo Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa kuna na wengine ambao wanasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu peke yake alipozaliwa na Maria hapa duniani. Wacha tuone ushahidi ndani ya Biblia inatupea ushahidi upi. Wagalatia 4 mstari wake ni wa 4. Wengine kama Wakatoliki wengine wanasema kwamba Yesu ni mwana wa Maria, alikuwa mwana wa Mungu kwa kuzaliwa na Maria. Sikia ushuhuda ambayo Biblia inatupatia, inasema namna gani?
Wagalatia 4
Mstari wake wa 4.
inasema
Ndiyo,
hata ulipowadia utimilifu wake wakati wake,
hata ulipowadia utimilifu wa wakati,
Mungu alimtuma mwanawe
Mungu alimtuma mwanawe ambaye,
ambaye amezaliwa na mwanamke.
kwa hivyo yule ambaye alitumwa duniani ni mwana wa Mungu. Alitumwa tayari akiwa mwana wa Mungu, hakutumwa akiwa Mungu mwana kama vile Waadventista SDA na General Conference wanaamini ati alikuja akiwa Mungu mwana. Hiyo ni uongo. Tayari hata akitumwa tayari alikuwa mwana wa Mungu. Mungu alikuwa amekwisha kuwa na mwana tukule tangia mwanzo. Sasa Kristo Yesu anatupea ushuhuda gani? Kwamba kwanza naomba unisomee Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 na 16, usikie Paulo anapeana ushuhuda gani kuhusiana na Yesu na uwana wa Kristo Yesu, chanzo chake ni nini na ulianzia wapi? Wakolosai 1 mstari wake ni wa 15 na 16.
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Ndiyo kwamba Kristo Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Alipokuwa hapa duniani tuliweza kuona mfano wa Mungu, yaani Yesu, he is the express image of the invisible God. Endelea.
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
Mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote,
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni
kwa kuwa katika yeye vitu vyote viliumbwa vilivyokuwa mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana.
na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana.
Asanti mwalimu, kwamba kupitia Kristo vyote viliumbwa, na tayari akiumba vyote alikuwa yeye ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo kabla ya uumbaji Yesu alikuwa na alikuwa katika ofisi yake kama mwana wa Mungu, kama amezaliwa na Mungu tayari. Enda kitabu ni cha Mithali, soma mstari wake wa 8 kuanzia mstari wake wa 22, usikie Yesu mwenyewe anapeana ushuhuda gani kuhusiana na yeye mwenyewe. Naam, wacha nimalize kuja baadaye. Aya, soma hiyo
Mithali 8:22
Mithali 8:22 inasema namna gani?
inasema, Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa jina yake,
Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele tangu awali,
kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka milele tangu awali,
kabla haijakuwako dunia.
Kabla haijakuwapo dunia,
Wakati visivyokuwapo kilindi nalizaliwa.
kabla ya vilindi kuwapo, Yesu anasema alizaliwa. Kwa hivyo kulingana na ushahidi wa Kristo yeye mwenyewe anasema yeye ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa, si kwa kuumbwa, jinsi ambavyo wengine wanaamini. Kama ndugu zetu Jehovah Witness wanasema Yesu ati ni kuumbwa aliumbwa, lakini kulingana na ushahidi ambao Yesu anatupatia anasema yeye ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Kwa hivyo Yesu ni mzaliwa, alizaliwa na Baba ndiyo akawa mwana wa Mungu, na hiyo inathibitisha uungu wake. Tuendelee mwalimu.
Inaendelea kusema, wakati zisizokuwako chemichemi
Ndiyo, hata kabla ya chemichemi hazijakuwapo
zilizojaa maji,
ambazo zimejaa maji,
kabla milima haijawekwa imara,
kabla hata milima hazijawekwa imara,
kabla ya vilima nalizaliwa.
kabla hata ya vilima hizi ambazo unaziona, Yesu mwenyewe anasema nalizaliwa. Endelea.
Alipokuwa hajaiumba dunia
Kabla hata ya uumbaji wa dunia
wala makonde wala chanzo cha mavumbi ya dunia,
wala makonde, kabla yaani vyote havijaumbwa, Yesu anasema
alipozithibitisha mbinguni
alipozithibitisha mbinguni alikuwako.
nalikuwako.
Asanti. Kwa hivyo Yesu ni mwana wa Mungu kwa kuzaliwa. Kitabu cha John 3:16 inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. Begotten. Maana ya begotten ni kuzaliwa. Begotten, the meaning of begotten ni kuzaliwa. Kwa hivyo Yesu si mwana wa Mungu katika kuumbwa, hapana, ni mwana wa Mungu kwa njia ya kuzaliwa. Mwalimu, enda hiyo kitabu cha John 3, soma mstari wake ni wa 18.
Naam.
Sikia Yesu, hii ni maneno ya Yesu mwenyewe akizungumza yeye mwenyewe, akitoa ushahidi wake yeye mwenyewe. Soma hiyo,
John 3:18
inasema namna gani?
inasema,
Ndiyo,
amwaminie yeye
amwaminie yeye.
wacha nirudie 18, amwaminie yeye,
Anza 17
inasema maana Mungu
inasema namna gani? Maana Mungu
hakutuma mwana ulimwenguni
hakumtuma mwana, Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni
ili auhukumu ulimwengu,
ili auhukumu ulimwengu,
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Amwaminie yeye
Amwaminie yeye ambaye ni mwana
hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuamini jina la mwana wa pekee wa Mungu.
hahukumiwi, asiyeamini mwana amekwisha hukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana wa pekee wa Mungu. Yesu mwenyewe anatupa ushahidi kwamba yeye ni mwana wa pekee wa Mungu, na hiyo imani ndio inatupea msingi wa kupata uzima wa milele. Bila mashaka yoyote, Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu kupitia kuzaliwa na Mungu mwenyewe. Mungu ni muweza na hakuna jambo linalomshinda yeye mwenyewe. Mwalimu, enda kitabu cha Yohana, Yohana 8, soma mstari wake ni wa 42. Sikia jinsi ambavyo Yesu anavyojishuhudia yeye mwenyewe, anashuhudia kwamba yeye ni nani. Soma hiyo,
Kitabu ni cha Yohana 8:42 inasema, Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu,
inasema namna gani? Yesu akawaambia, kama Mungu angekuwa baba yenu mungenipenda na mimi.
mungenipenda mimi, kwa maana nalitoka kwa Mungu
Ya Kiingereza inasema for I proceeded forth and, na alitoka kwa Mungu,
Nami kwa maana nalitoka kwa Mungu,
Kwa maana nalitoka kwa Mungu, nami nimekuja,
nami nimekuja, wala si kuja kwa nafsi yangu,
wala si kuja kwa nafsi yangu,
bali yeye ndiye aliyenituma.
bali Baba ndiye aliyemtuma Yesu. Yesu ana confirm kwamba alitoka kwa Baba. He proceeded forth from God. Alitoka ndani ya Baba. Baada ya kutoka ndani ya Baba, akawa na personality, akawa kama mwana wa Mungu, kisha akatumwa duniani, akakuja katika mission ya kuja kuiokoa dunia, akakuja katika hali ya kuikomboa dunia katika dhambi. Hii ndiyo imani ambayo Mungu alituma ili wanadamu wote waweze kuokolewa kwayo. Hata manabii wa zamani walitambua kwamba Mungu ako na mwana, na huyu mwana matokeo yake. Soma Mika 5 mstari wake ni wa 2. Mika 5:2
Kitabu ni cha Mika 5:2.
inasema namna gani?
Bali wewe Bethlehemu Efrata,
Hii ni unabii wa kuja kwake Yesu Kristo. Nabii Mika anatuelezea kwamba Bethlehemu Efrata,
uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu ya Yuda,
ndani yako
kutoka kwako wewe
ndiyo
atatokea mmoja
kutoka kwako wewe atatokea mmoja ambaye matokeo yake
atakayekuwa wala katika Israeli,
atakayetawala katika Israeli, ambaye
ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale,
ni matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele, yaani miaka ya milele kabla ya kalenda kuwapo, hata kabla ya dunia hii kukuwapo, ndiyo matokeo ya Kristo Yesu.
tangu milele.
Alitoka kwa Baba. Baba ndiye mlima na Yesu ni jiwe ambalo lilitoka katika mlima pasipo kuchongwa kwa mkono ya mwanadamu. Hii inatuthibitishia kwamba Yesu mwenyewe ni mwana wa Mungu kuzaliwa, na hii imani ndio inatupatia ushindi dhidi ya dhambi. Hii imani ndio inatupatia kwamba inatupatia uzima wa milele. Sasa kuna wale ambao wanakana imani hii. Mwalimu wangu, naomba kwanza uende waraka wa kwanza wa Yohana 2, anza mstari wake ni wa 18, uone hatari ambayo iko katika dunia ya leo kwa kukataa ya kutambua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Inasema namna gani?
Yohana.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2, anza mstari wake ni wa 18.
Watoto kitabu waraka wa Yohana 2:18.
Inasema namna gani?
Watoto ni wakati wa mwisho,
Watoto wangu, ni wakati wa mwisho,
na kama vile mlivyosikia
na kama vile mlivyosikia
kwamba mpinga Kristo yuaja,
kwamba mpinga Kristo anakuja.
hata sasa wapinga Kristo wengi wamekwisha kuwapo.
Hata wakati wa mitume wapinga Kristo walikuwa wengi.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa kwamba ni wakati wa mwisho.
Walitoka kwenu, lakini hawakuwa wa kwenu.
Walitoka kwenu, lakini hawakuwa wa kwenu.
Maana kama wangelikuwa wa kwetu,
Maana kama walingelikuwa wa kwetu,
wangalikaa pamoja nasi.
wangalikaa pamoja nasi,
Lakini walitoka ili
ili
wafunuliwe kwamba sisi zote
ndiyo.
walio wa kwetu.
Endelea
Nanyi
nanyi,
mumepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
endelea mstari wa 22. Na
22. Ni nani aliye mwongo
ni nani aliye muongo
ila yeye akanaye ya kuwa Yesu ni Kristo?
ila yeye akanaye kwamba Yesu ni Kristo?
Huyo ndiye mpinga Kristo,
Huyo ndiye mpinga Kristo,
yeye amkanaye Baba na Mwana.
yeye ambaye anakana Baba na Mwana. Na
Kila amkanaye Baba na Mwana
kila amkanaye Baba na Mwana
Baba sorry.
Asante, hata fika hapo. Imani ambayo inakana kwamba Kristo si mwana wa Mungu ni imani ya mpinga Kristo. Najua katika karne ya leo watu wanangoja mpinga Kristo akuje, lakini wapinga Kristo wamejaa makanisani. Kila Jumapili wako katika ibada zao, wanafanya ibada katika imani ya kukana kwamba Kristo Yesu si mwana wa Mungu. Hii ni imani ya mpinga Kristo. Na siku ya leo nakushauri, hebu katoke katika imani ya wapinga Kristo, njoo tushiriki katika ibada ya Baba na Mwana kulingana na kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wake ni wa 3, kwamba ushirika wetu ni wa Baba na Mwana pekee. Na hapo tutaweza kufikia hapo, ili siku ya kesho tutakuja tuangalie Roho Mtakatifu ni nini ama ni nani? Roho Mtakatifu ni nini ama ni nani? Je, mbona mitume wanasema kwamba ushirika wetu ni wa Baba na Mwana? Je, imani ya kwamba kuna Mungu ambaye anaitwa Mungu Roho, mitume walitambua imani kama hiyo? Kwamba manabii walitambua imani ya kwamba kuna kiumbe ambaye anaitwa Mungu Roho? Hakuna imani kama hiyo ndani ya Biblia. Sasa siku ya kesho tutaweza kuanza hapo kuangalia Roho Mtakatifu ni nini ama ni nani, ilitoka wapi na chanzo chake ni wapi. Wacha tuweze kuomba ili tuweze kumkaribisha mwalimu wa kipindi cha unabii. Wacha tuombe. Ni asanti mfalme Baba, mfalme wa mbinguni, ni asanti ya kwamba kutufunulia kwamba una mwana na ulimtuma duniani ili aje atukomboe kutoka kwa ulimwengu huu wa dhambi. Ni asante kwa ufunuo huo, ni asante kwa upendo mkuu kama huu, mfalme wetu wa ajabu. Baba yetu wa milele, zidi kutuelimisha na zidi kututia katika shule yako. Mfalme wa ajabu, wasikilizaji, naomba mbegu hiyo izidi kumea ndani ya mioyo yao. Hata mwalimu ambaye anajiandaa kuingia kunena na watoto wako, ninamtia mkononi mwako. Mfalme wa ajabu, kuwa nasi tunapozidi kuendelea, na ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amina.